Baby,
Yes, babe.
ni muda wa kwenda kazini.
Babe, yaani huna hata muda wa kupumzika na mimi jamani.
Naam.
Yaani kila siku ni kazini, kazini, kazini na wewe. Huna hata muda wa kupumzika na mimi.
Unasema?
Si unajua nimekumisi lakini.
Ah, nafahamu hilo. Lakini si unajua kwamba kazi ni sehemu yetu ya maisha.
Najua, lakini kila siku ni kazini na wewe. Kazi na wewe. Huna hata muda wa kupumzika na mimi jamani.
Naelewa. Lakini inatakiwa niwahi kazini kwa sababu kuna kazi nyingi sana za kufanya. Muda umeenda sana huu.
Babe, hebu jaribu kutafuta muda kwa ajili yangu.
Mke wangu, kwa nini unalalamika sana na mimi nawahi kazini?
Babe, unajua Afrika jinsi gani nimekumisi. Na ndio maana nalalamika.
Naelewa, lakini leo kazini kuna kazi nyingi sana na lazima niwepo mimi leo.
Lakini babe, kila siku uko busy. Kila siku ni kazi. Basi tafuta hata siku moja tu kwa ajili yangu.
Sawa, nitatenga basi ufurahi mwezi mzima, nitaenjoy na wewe tu, hamna mtu kutoka nje hapa. Hapa ni ndani tu mimi na wewe.
Nimesha kuzoea na maneno yako.
Njoo, njoo mke wangu. Baby, kwa nini una mashaka juu ya penzi langu?
Yes, babe. Babe, unajua ni jinsi gani nakupenda.
Nafahamu.
Ndio maana nakuwa na wivu na wewe. Na nakuhitaji muda wote babe.
Okay, nimekusikiliza mke wangu. Na hasa huo mwanya wako huwaga unanikosha sana.
We.
Utakuja uniue mtoto. Utanifanya niuze mashamba Morogoro.
Bwana, si unauza kwa ajili yangu.
Ah, sio ni ubaya.
Sawa?
Kama mtu anauza chake kwa ajili ya mke wake anayempenda, kuna ubaya?
No.
Vyovyote utakavyonitafsiri mimi kwangu. I don't care.
Babe.
Yeah. Mimi nafikiri wacha niwahi.
Okay, babes.
Au sio?
Kazi njema.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
I love you so much, baby.
I love you too, babe.
Ah, yeah.
Bye, babe.
Mume wangu.
Naam mke wangu. Tumetoka kuongea sasa hivi ndani.
Kwani kuna ubaya mtu kumuita mume wake? Mbona unaondoka bila kufungua kinywa na wakati nimekuandalia kwa ajili yako?
Ah. Sawa. Chai leo tamu. Sasa mimi nimechelewa sana. Ndio maana nimeshindwa kukaa huko ndani. Nawahi kazini.
Sawa.
Baadaye mke wangu, sawa?
Sawa.
Nakupenda.
Bye.
Haya, baadaye.
Nakupenda pia. Haya, baadaye.
Haya.
Asa ndo mambo gani eh? Mambo yenu msiyafanyie ndani huko, maana nini mahabahaba yenu mnakuja kuwafanyia hapa nje, unataka nini sasa kuniumiza roho?
Hebu subiri kidogo, subiri kidogo. Dada. Dada.
Abe, bila samahani.
Samahani. Naweza kuzungumza nawe kidogo?
Hamna shida.
Nimeshukuru kukutana na wewe.
Asante.
Maana sikutegemea kama ningekutana na mwanamke mrembo kama wewe. Hakika wewe ni mzuri, unatambua hilo?
Asante. Nashukuru.
Wakati Mungu anatengeneza udongo wako, na imani kabisa ilikuwa Jumapili siku ya mapumziko.
Asante.
Maana amekuumba mwanamke mzuri sana, tena mrembo.
Nashukuru.
Lakini usisahau kuwashukuru na wazazi wako pia, maana wao ndio waliokuleta duniani. Umependeza sana na umenivutia sana.
Asante.
Maana nimezoea tu kuona wakina Beyonce, wakina Rihanna, wanawake wazuri. Kumbe hata hapa wapo tena kwenye ardhi hii ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwanamke mrembo mzuri.
Aya, nashukuru, asante.
I see. Sasa mimi nafikiri nisipoteze sana muda wako, kwa vile naona kuna sehemu ulikuwa unaelekea, nisikupotezee muda. Sijui tunaweza tukabadilisha namba simu.
Ah, sawa, hamna shida. 0714291111.
Jina?
Naitwa Angel.
Oh, nice name. Una jina zuri sana kama wewe mwenyewe.
Nashukuru, asante.
Okay. Ngoja nijaribu kupiga. Oh, mbona hiti?
Ndo si hapa inaita mwisho wa 30.
Umetoa mlio?
Sijaweka mlio.
Maana nyie watoto sasa hivi nyie hamkai kutoa namba feki. Kwa hiyo unachukua namba unahakikisha hapa hapa. Sitaki nikukose mtoto mzuri kama wewe. Okay, basi sawa, nisipotezee muda. Acha. Basi hiyo fanya kama vocha ili tuwasiliane, sawa?
Asante.
Nashukuru.
Aya.
Na nisamehe kwa kupoteza muda wako dada.
Aya, asante.
Haya, nashukuru.
Aya.
Haya.
Asante Mungu Baba ule mwema, nimeiona siku nyingine ya furaha. Tembo, kumbe na wewe unajua kupika? Bigi, sina kusemesha lakini.
Bigi, sina kusemesha lakini au bado una hasira zile za asubuhi?
Parararam param. Parararam param.
Basi naomba elewa hiki ninachokwambia. Zungumza na mimi hata kidogo. Ila vinanukia.
Zile chapati pale ndani na ile yai langu moja. Sasa chapati tatu ya hii moja, baadaye unakula tena chapati usiku, mchana pale ndio biliani. Biliani kwa mama anakuwaga tamu. Ningekuwa namtumia kwenda naye kwenye biliani.
Bigi, hivi unajua njaa haina mnyonge wala shujaa.
Oe. Sasa kula mai. Njoo ndani. Njoo ndani.
Nachoka ujue.
Serikali Mama muuza bibi jamani, mbona pombe msioni pombe kutukupacha
Sasa tunachoka kuuza pombe hata kama unapata hela Pombe unavuta sana.
jamani, tena
Yaani ile sijui kachanganya na bibo, yaani ile jana ile. Ile jana ile wewe ukimwelewa mtu.
Akajalewa huyo.
Hata kama unapata hela
Serikali inasema tusiuze pombe.
wakati ndo tunapata hela, wewe hela hakuna, watoto
Wenyewe hapo wanapata hela kwenye sukari.
tunapata hela, watoto waenda shule.
Sukari yenyewe sio wanalipa ile. Ile sukari sio wanalipa. Serikali jamani, tutunyime gongo jamani.
Tulipa hiyo kuio inahusu
Jamani gongo. Gongo
wezi kuacha.
Aisha huyo.